Naam, karibu viwanjani. Mimi ni wako Hassan Juma. Mwenyekiti wa kamati andalizi ya dimba la AFCON nchini Nicholas Musonye amesema ligi kuu ya soka nchini itaathirika pakubwa kutokana na maandalizi ya dimba hilo la mwaka ujao. Musonye amedokeza kwamba viwanja vya Nyayo na Moi Sports Center Kasarani vitafungwa kufanyiwa ukarabati kutoka baada ya wikendi hii kunradhi, baada ya raga za HSBC, hivyo kuathiri ratiba ya ligi kuu nchini. Nyayo inatarajiwa kuwekwa paa huku Kasarani ikibadilishwa zulia la kuchezea. Viwanja vya Kasarani, Nyayo na Talanta vitatumiwa kwa wenyeji huu wa pamoja na Tanzania na Uganda mwaka ujao, huku maafisa wa CAF wakitarajiwa nchini kwa ukaguzi.
Off guard. If we have the three venues in Nairobi, we are safe. But he has said we have a safeguard. In case CAF insists that we want to go and play outside, we have it already in place. Mombasa is on course. So there should be no cause of worry. Our emphasis now is to put up the venues that will be standard of CAF. The playing surface, very critical. And that's why the CAF inspectors are here now. So we are ready for AFCON, and we only want to ask our people, especially football and rugby, when we close some of these venues, it is not intentional. We want to have the best of AFCON for the legacy of this country. So be prepared for some inconveniences, especially the league matches that we may have to be played elsewhere, not in Nairobi. So we are ready.
Na timu zitakazoshiriki mashindano ya raga ya HSBC.